Humbled. I'm humbled and honored to be recognized by this prestigious university. I accept this honor on behalf of the hardworking men and women in Tanzania.
Rais Dr. Samia ametunukiwa shahada hiyo na mkuu wa Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki, Profesa Necdet Anvar, kwenye hafla iliyofanyika chuoni hapo ambapo Rais Samia yupo katika ziara ya kikazi ya siku 5 nchini humo. Akizungumza katika hafla, Rais Samia amesema Tanzania inatambua mchango wa Uturuki katika G20, hususan katika masuala ya Afrika, ikiwemo kuweka kipaumbele kwenye changamoto za madeni, marekebisho ya usanifu wa fedha za dunia na kuhakikisha fedha za maendeleo endelevu ili kushughulikia ukosefu wa usawa na haki.
Last 3 years, we have experienced a rise in key economic sectors led by agriculture, where increased productivity has raised our food self-sufficiency ratio to 124%. We also saw 5.8% increase in earnings from mineral exports and 38% increase in tourist receipts, these being among the key contributors to our GDP. And so, as I reflect back and recall the uphill challenge that I encountered, the resilience and diligence of my people, I'm exceedingly humbled to accept this honorary doctorate.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki, Profesa Necdet Anvar, amesema ameamua kumtunuku Rais Samia Suluhu Hassan shahada ya heshima ya uzamili katika fani ya uchumi kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi na mahusiano ya kibiashara kati ya Jamhuri ya Uturuki na Tanzania. Katika kipindi cha miaka 10, biashara baina ya mataifa hayo imeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 60 mwaka 2011-12 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 300 mwaka 2022-23.